Na mtazamaji, basi na tupitie magazeti ya siku ya leo na tuone ni vichwa vipi vimepewa nafasi kubwa na wahariri. Nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa kwanza kabisa, wanasiasa, wasomi, maaskofu wa msifu Magufuli. Habari hii imepewa uzito wa ukurasa wa kwanza, lakini imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema jaji mkuu acharuka awabana mawakili. Ni jaji mkuu wa Tanzania huyu Mohamed Chande Othman. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandikwa ukurasa wa kwanza inasema CUF watwangana ngumi mahakama kuu. Pamoja na hiyo, Scorpion uso kwa uso na anayedai kumtoboa macho. Ni gazeti hilo Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiangazia Mtanzania fikra yakinifu, Alhamisi ya leo, habari kubwa inasema JPM awaonya wanaojipitisha urais 2020. Sema kupoteza majimbo Pemba kwa iumiza CCM. Habari hiyo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4. Ndivyo Mtanzania linavyoandika ukurasa wa kwanza. Nilijiunga CCM wakati wa chama kimoja, asema Kanali Lubinga. Huyu ni miongoni mwa sura mpya zilizoingia katika Chama cha Mapinduzi katika ile secretariat. Polisi wavamia ofisi ya Jamii Forums Dar es Salaam. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Anaandika hivyo ni Mtanzania, fikra yakinifu. Rai nguvu ya hoja, Alhamisi ya leo, ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa ni ile kuhusu siasa ikisema CCM mpya pasua kichwa, Wilson Mkama aibuka. Lakini pia kuna habari picha hapa zikionyesha baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akiwa mwenyekiti Rais Dr. John Magufuli, katibu wa NEC itikadi na uenezi Humphrey Polepole, lakini pia yupo katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa kanali mstaafu Ngemela Lubinga. Ni gazeti Rai nguvu ya hoja. Lakini pia ajira mpya hizi hapa zimeandikwa katika ukurasa wa 3. Ukipata basi nakala yako ya Rai nguvu ya hoja utajionea ni ajira zipi. Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa pia ni kuhusu mambo ya siasa. Ni kutoka kwa aliyewahi kuwa waziri mkuu zamani Lowassa ahoji ndege za JPM, awataka vijana kuwa ngangari na wajipanga 2020. Ni gazeti Majira hilo ukurasa wa kwanza. Lakini habari picha inaonyesha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa Jaji mstaafu Damian Lubuva akiongoza kikao cha wajumbe wa tume ya secretariat kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Dimani kule Zanzibar. Ushahidi mzito kesi ya Scorpion, mlalamikaji afunguka akana kuhusika na mali za wizi. Ni gazeti hilo la Majira. Nalo Uhuru, ukweli daima, wasomi wanasiasa waifagilia CCM. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Damu ya mwagika CUF na ni habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza. Lakini kurasa za ndani basi, ukurasa wa pili, Makonda atekeleza ahadi, na nyingine nasema aliyetobolewa macho asimulia kilichotokea kortini. Ni habari ambazo zimepewa nafasi katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Nalo Jambo Leo, sauti ya jamii. Chungu tamu za mabadiliko CCM, baadhi waona yatabana matumizi na kuleta ufanisi, wengine wakasema huenda yakasababisha sintofahamu ndani ya chama hicho. Wanasema pengine kutokea mpasuko. Naam, tutasubiri kuona hayo waliotolewa katika maoni yaliyotolewa katika Jambo Leo. Wafanyabiashara watamani umachinga ni habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili. Lakini habari za kimataifa ni kutoka jirani zetu Kenya, inasema ukurasa wa 23, Odinga amwombea mabaya Uhuru. Ni mabaya yepi? Basi ukipata nakala yako ya Jambo Leo utajisomea kilichojiri. Na niangazie moja kwa moja habari za michezo na burudani, moja kwa moja nikianza na magazeti haya ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Sport Starehe ukurasa wa kwanza kabisa, Simba ya mchinjia baharini Agbani yatoa vifaa hatari, Yanga kazi wanayo. Lakini pia kuna habari inasema Lwandamina hofu ya nini? Arsenal nuksi imeanza, ni baada ya juzi kuchabangwa mabao 2-1 na Everton. Lakini ukurasa wa mwisho ni hiyo inayozungumzia zaidi kuhusu Arsenal kufungwa na timu ya Everton. Nalo Bingwa linaangazia habari ikianza na ligi kuu Tanzania bara, Yanga yashusha kifaa kipya, ni dakika chache kabla ya dirisha kufungwa. Lakini niangazie haraka haraka magazeti mengine basi yameandika nini katika habari za michezo na burudani, nikianza na Habari Leo ukurasa wa mwisho kabisa, Ambani ndusha ndusha watemwa Simba, ubingwa wetu kama kawa, yasema hivyo ni Yanga. Habari picha inamuonyesha mchezaji wa Barcelona akifurahi na mtoto wake mwenye asili ya Afghanistan Murtaza, ni mtoto huyu mwenye asili ya Afghanistan Murtaza Ahmad. Haya ni Lionel Messi huyo. Oljoro yamtupia virago Tigana, ni habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 31.
Nalo Mtanzania anasema mipango ya sukwa mkutano mkuu TFF ni habari kubwa kabisa inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Lakini Rai ukurasa wa mwisho, TOC mpya suluhisho la medali Olimpiki 2020 linauliza hivyo, ikiwa ni habari kubwa kabisa. Urusi hatarini kupokwa wenyeji wa kombe la dunia 2018 kunani? Basi ukipata nakala yako utajua kilichojiri. Nalo Majira, gazeti huru la kila siku, habari za michezo na burudani, Simba wapanguana. Nayo habari nyingine inasema Azam FC yajiimarisha. Uhuru michezo, Simba yafunga kazi, Agbani yatupiwa virago Msimbazi, ya mnasa Luizio beki wa Stand United. Lakini pia anasema Lwandamina aibomoa JKU. Wachezaji Chelsea ruksa kupiga pombe. Haya ni habari hiyo kutoka huko Uingereza. Lakini malizie na Jambo Leo, Simba ya mtema Agbani ni habari ambayo kama ulivyosikia imejiri katika magazeti yote ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Kwa haraka kabisa.